Kwa jina naitwa Upendo Tamson Lunda, nina umri wa miaka 35. Ni mama wa watoto watatu. La kwa bahati mbaya mume wangu alifariki. Nadhani kazi hii ya ufundi naweza nikasema kwamba nilirithi kutoka kwa mume wangu. Marehemu wakati wa uhai wake alikuwa ni fundi simu. Kwa hiyo nilikuwa nashinda naye ofisini. Baadaye alipotoweka nikakaa nikajifikiria nitafanyaje na hao watoto, nitalea vipi, nitafanya kazi gani? Elimu yangu yenyewe darasa la 7. Kwa hiyo nikaamua kusema kwamba angalau nifanye nini, niendeleze nini fani ya mume wangu. Nimeenda nayo japo ilinipa changamoto kwa sababu unavyojua hizi fani mara nyingi wao wanasema ni za kiume. Hasa kwa mimi mwanamke ilinipa wakati mgumu kuchangamana na wanaume kwamba nitafanya nini, unaona? Kwa hiyo nimeenda hivyo kwa kadri ya uwezo wangu, nimeenda namshukuru Mungu mpaka nimefika leo hii, sababu toka nina ujana wa miaka 7. Ndio. Kwa hiyo toka hapo nimeenda hivyo hivyo kibishibishi, namshukuru Mungu kwa sababu mume wangu alipokuwa amefariki aliniacha na watoto watatu. Mtoto wa kwanza akiwa darasa la 4, namshukuru Mungu sasa hivi amemaliza form 4 mwaka jana, na kutokana na kazi hii hii nimemsomesha na shule ya private mpaka amemaliza form 4 mwaka jana. Na nashukuru Mungu matokeo yametoka vizuri. Na mtoto wa pili aliacha akiwa chekechea, sasa hivi ndiye ameanza form 1 mwaka huu. Na yeye mwenyewe pia anakaa shule kwa kutegemea kazi hii ya ufundi. Mtoto wa tatu niliacha akiwa na miaka 2, kwa sasa hivi yuko darasa la 5. Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hii kazi, japo niliona kwamba yani ilinipa changamoto sana. Mpaka pale ambapo nilipoingia kwenye umoja wa mafundi simu ndo nikaona ni angalau, kwa sababu kwanza japo siku ya kwanza nilivyoenda nilishtuka kwa sababu nilivyokaa nikaa nategemea bado kuna wanawake wengine watakao kuja, kwa sababu nilikuwa sina ile kuzunguka kwa mafundi wengine kulingana na jinsia. Alafu na mimi mwenyewe jinsi nilivyo ni mjane, unaona? Kwa hiyo kuchukulia kwamba inaweza kuleta picha ya tofauti. Kweli siku ya kwanza nimeenda kwenye kikao, mpaka kikao kinaisha niko mwanamke peke yangu. Nikasema hivi nitafanyaje hii kazi? Mbona hii kazi kama vile ya wanaume? Lakini nikafanya nikajitia moyo. Na nashukuru Mungu tulivyoenda kwenye kikao kile cha kanda, kweli tulikuwa wanawake kama wawili, mmoja alikuwa ametoka mkoa wa Songwe. Mimi huku mkoa wa Mbeya nikawa mwenyewe ambaye nilikuwa nimehudhuria. Ndio baadaye nikaambiwa hapana, lazima wewe mwanamke uingie kwenye mafunzo intake ya kwanza, kwa sababu ni mwanamke wa kwanza. Kweli ilinitia moyo, nilifurahi, nikamwambia Mungu asante. Yamkini kupitia mafunzo haya ndaweza kuchangamana na mafundi wa kiume, sababu tutafahamiana vizuri na mafundi wenzangu. Kweli tumeanza mafunzo vizuri, tumeenda tumeenda tumeenda. Kiukweli naweza nikasema haya mafunzo mimi yamenisaidia sana. Kwa sababu kitu cha kwanza kilichonisaidia kufahamiana na mafundi, kujenga ule ukaribu na mafundi wa kiume. Tofauti na nilivyokuwa mwanzo, nilikuwa naonekana kama vile mpweke. Lakini sasa nilivyoendelea kwenda kwenda, nimeendelea kujenga mazoea na wenzangu, tumeendelea kubadilishana, kumbe hiki kinatakiwa kiende hivi kiende hivi, tofauti na nilivyokuwa peke yangu. Kwa kweli kwa hilo ninamshukuru Mungu. Na kitu cha pili, kwa kweli kupitia mafunzo haya nimejifunza vitu vingi, vitu vingi vya kutengenezaji wa simu, vingine nilikuwa sivijui. Mfano kama ile mashine ile ya kutenganishia vioo nilikuwa sijui inatumikaje, lakini nilipoingia kwenye mafunzo kwa kweli nilijifunza namna inavyotumika na nikapata hamasa ya kufanya nini, kwamba nipate mashine kama hiyo, na vitu vingine vingi ambavyo nilibadilishana na wenzangu nikawa nimejifunza. Kwa kweli TCRN imeniongezea uwezo zaidi tofauti na nilivyokuwa mwanzo. Kwa kweli ina changamoto kidogo, niseme tena upande kwa upande wa wanawake, kwa sababu unakuta baba mwanamke anapoingia ananikuta niko mwenyewe, anashtuka. Namtafuta fundi, namwambia mimi ndiye fundi. Anasema hapana, mwanamke utengeneze simu? Hapana, hizi ni kazi za kiume. Kwa hiyo unakuta huwa napata changamoto mtu kuja kuamini mpaka atakaponipa kazi, na atakapokupa kazi maana atakusimamia, ahakikishe je, utaifanya kweli? Pale utakapoifanya ndio anajua kwamba kumbe kweli nini ni fundi. Kwa sababu kiukweli kwa fani hii asilimia kubwa wenye wanawake tunachukulia kama vile ni fani ya wanaume. Nadhani hata kwangu mimi ilikuwa hivyo mwanzo. Lakini kumbe hii fani mtu yoyote anaweza kuifanya, awe mwanamke awe mwanaume, umeona?
Na kitu kingine kilichonisaidia mpaka watu kuniamini maana ni ule uaminifu na kuwa mwaminifu katika kazi. Kiukweli toka nimeanza kufanya hii kazi, yani sijaishtakiwa kwa kosa labda lolote kusema labda nimedhulumu simu ya mtu, labda nimefanya hivi, hapana. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa kweli umoja huu wa mafundi simu yani umeniongezea yani mshikamano, yani umenipa hali kwamba kumbe na sisi wanawake tunaweza. Na naweza nikasema hivi, kupitia umoja wa mafundi simu, yani imenipa hamasa kwamba niwaambie hata wanawake wenzangu kwamba jamani, kumbe hii kazi hata sisi wanawake tunaweza. Ni tofauti na nilivyokuwa mwanzo, nilikuwa hata nikikaa kwamba sasa hata ningesema baba wanawake hivi na hivi hivi na hivi, mbona ni ngumu. Japo kabla hata sijaingia kwenye umoja nilikuwa na mdogo wangu fundi simu wa nani, binti wa kike, nilijaribu kumfundisha fundisha ipo kwa amemaliza chuo, lakini sasa bado ilikuwa ni hainipi ule uhuru kwamba hivi wananichukuliaje. Lakini kwa kweli nilivyoingia kwenye umoja, yani na nikakutana na kaka zangu wamenitia moyo, dada bwana kazana, hii kazi inawezekana, unaona, na uwe ni chachu hata kwa wanawake wenzio. Kwa hiyo kiukweli kupitia hili hata mimi mwenyewe naweza nikamwambia kwamba ni wanawake wenzangu, yani tusiwe na ile dhana ya kusema kwamba eti hii kazi ya kiume, hii ya kike. Hapana. Kazi zote tunaweza, na kikweli kazi ya ufundi ni nzuri, sivyo wanavyofikiria. Kwa sababu kwangu mimi imenisaidia kwa maisha haya nilionayo, kwa ujane huu nilionao, nimepambana, ninalea watoto wangu, ninafanya shughuli zangu na mambo mengine kwa ajili ya hii kazi. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, naweza nikasema kwamba ni mamlaka ambayo inasimamia na kudhibiti mawasiliano. Kwa sababu kabla hatujajua mambo ya mamlaka ya mawasiliano, nadhani hii dhana ya ufundi ishaonekana kwamba ufundi ni uhuni, ufundi ni uwizi, unaona? Kwa sababu ni kweli wengi walikuwa wameingia kwenye ufundi bila kufanya nini, bila kujua kanuni za ufundi na sheria za ufundi. Lakini kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imeshatujengea weredi na mipaka, nini tufanye, nini tusifanye, ili tubaki kuwa salama. Na hii tuendelee kushikamana na mamlaka ya Mawasiliano Tanzania pamoja, nadhani pamoja na polisi. Kwa sababu ukiangalia hii dhana ya simu, kiukweli mafundi wengi, mfano kuna watu walikuwa wanaiba simu, sawa? Anaweza akaleta ile simu ina password labda, atakwambia bana nitolee, kwa sababu sasa tulikuwa hatujui, hatujaingia darasani, naona kwamba ni sawa. Kumbe pale nakuwa nafanya nini? Nimekiuka sheria, ni kosa kisheria. Pili, kuna wengine pia walikuwa na change email number, kwa sababu tulikuwa hatujui kwamba ni kosa kisheria. Kumbe ile email number ndio utambulisho wa nini? Wa simu. Unapoichange unakuwa umefanya nini? Umepoteza kabisa mfumo. Kwa hata akisema kuitafuta ile simu mtu kaibiwa, hawezi kuipata. Na pia tunaishukuru Mamlaka ya Mawasiliano kwa sababu mafundi simu tulikuwa ni hatutambuliki. Yaani kwa ni tasnia ya kiuni, lakini kwa sasa hivi imeshatutambulisha na serikali inatufahamu kwamba hii ni fani ambayo ni fani kama fani zingine, na watu wa fani ndakia fani ni waitendee kazi, sababu ni fani ambayo ina maslahi, ina faida na inatusaidia pia. Kupitia kazi yangu ninajitahidi sana kufanya kazi kwa uaminifu. Kwa kweli na wateja wangu wanaifurahia kazi yangu kwa sababu ninafanya kazi kiuaminifu, na imekuwa ni chachu ya kupata wateja wengi, kwa sababu kwanza mimi ni mwanamke na ninafanya kazi yani kwa weledi kabisa, na nimekuwa ni mwaminifu. Mtu akiniletea kazi yake ninampa kama ilivyo. Kwa kweli kwa hilo limenisaidia. Shauri kwa wanawake wenzangu, hebu ninaombeni wanawake tuondoe ile dhana ya kusema eti mwanamke ni mama wa nyumbani, hupaswi kufanya kazi yoyote. Hapana, kwa sababu ninavyojua hata mwanamke ukishakuwa ndani ya ndoa maisha ni kusaidiana. Kwa sababu mama unapotafuta 200, baba anatafuta 200, nadhani maisha yanasonga. Na hasa niendelee kuwaomba na kuwasihi wanawake wenzangu, naombeni tuje sana kwenye kazi ya ufundi simu. Yaani ninaomba, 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 kazi ya ufundi simu ni kazi ambayo ukiangalia unaweza kuona kwamba ni kazi ambayo haba haieleweki. Hapana, ni kazi ambayo ni nzuri. Mimi hapa ni mtoto ambaye nimetoka kwenye familia ya baba wa wake watatu. Mama yangu ni mke wa pili, na mimi kuzaliwa kwa baba ni mtoto wa tano na kuzaliwa kwa mama ni mtoto wa tatu. Mimi kama mama, na ni mama ambaye niko peke yangu kwa sababu nitakiwa nitimize majukumu yote, ni kweli huwa ninajitahidi kuwahi kuamka mapema nitengeneze mazingira ya nyumbani, na ndio maana inafika wakati, manake kazini kawaida muda wangu mimi wa kufungua ni saa 2, kwa sababu nitakiwa niangalie huku na huku, niangalie watoto ninawawekaje huko nyumbani na kazini ninafanya nini, umeona? Na kwa bahati, naweza nikasema kwa bahati nzuri au mbaya, kwa sababu mimi nyumbani kwangu Watu maana mtoto ambaye ninaishi naye, ambao naishi nao watoto wangu ni wawili, huyu mwingine naye yuko shule, lakini nina watoto wa ndugu zangu ambao ninaishi nao. Unaona? Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu, ninajitahidi kadri ya uwezo wangu jinsi namna ya kubalansi muda ili niweze kupata muda wa kufanya kazi za hapa na kazi za nyumbani.
Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.